Tarehe 31 ya mwezi wa tatu ndio siku ambayo Harmonize ametuannounce kwamba yuko na mgeni mkubwa sana, mgeni ambaye ni rasmi sana, ni special sana kwake yeye, na amesema haelewi ni wapi ambapo ataweza kumfata ama ataweza kumpokea na kumkaribisha kwa ajili ya aweze kupata dina na yeye. Yani sijui atapata dina wapi, amewaza sijui ni hoteli, sijui ni Kilimanjaro hoteli, sijui ni Kempinski ama wapi wapi. Yani bado anajiuliza ni wapi, kwa sababu ni mtu special sana kwake, na amesema atatamani sana akutane na marafiki zake, amtambulishe kwa familia yake, ndugu na jamaa ambao wote ambao wanamzunguka Harmonize. So masuala yakawa ni mengi. Je, ni mgeni gani ambaye anamtarajia Harmonize tarehe ya 31 mwezi wa tatu? Wengine wakasema ni mwanamke, wengine wakasema anaingia kwenye penzi jipya, wengine wakasema huenda ikawa ndio siku ambayo anaachia video yake mpya ya Single Again. Maneno yakawa mengi sana and stuff like that, lakini ukweli ni kwamba hiyo siku ya tarehe 31 mwezi wa tatu ndio siku ambayo Chris Brown, Chris Breezy anashuka Bongo na wanakuja kufanya collab na project yake ambayo ameamua kuja kuifanya Afrika, na nchi ambayo ameipointi ni Tanzania. Hii ni kutokana na vile ambavyo ameweza kukubali ngoma za Harmonize na kuweza kumsikiliza pia na hata kuvutiwa zaidi na ngoma ya Single Again ambayo imekuwa ikienda mbali kimataifa zaidi na zaidi. So ni moja kati ya hatua kubwa ambayo anaendelea kuipiga Konde Boy Jeshi, mnyama mkali Bakhresa anaweza kumuita hivyo, kutokana na vile ambavyo amekuwa akizidi kutuheshimisha na amekuwa akizidi kufanya poa katika sekta ya muziki. Kuzungumzia wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa, unaweza kusema Harmonize ni namba 1, alafu hao wengine watachukua 2 na 3 na zingineo, lakini ile 1 moja ni ya kwake mwenyewe, mtoto kutokea Chito Hall, Harmonize, Konde Boy Jeshi. Je, wewe unafikiri ni mtu gani ambaye ataweza kufika tarehe 31 mwezi wa tatu ambayo Harmonize amemficha na kutuambia kwamba huyo mtu ni special na ni maalum sana kwake, hivyo anatamani ampeleke sehemu nzuri aweze kufurahi pia na kumtambulisha katika ndugu na jamaa na rafiki zake na vitu kama hivyo. So drop your comment, kisha wote ni nani huyo ambaye anaweza akaja katika siku hiyo. Drop your comment kwenye comment section, kisha uniambie ni nini ama ni yapi mawazo yako kuhusiana na hiki ambacho nimekuletea. Lakini pia nikukumbushe kwamba bado hujasubscribe, wakati wako ni sasa. Cha kufanya tu ni rahisi sana, ni kubonyeza hayo maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote kemkem kupitia Bongo Trend TV. Hii ni Bongo Trend TV. Asante sana, tukutane tena muda na wakati mwingine.